Lenye urefu wa kilomita 1.03 ambalo tumeanza kulijenga rasmi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana. Na kulijenga rasmi kwenyewe tumeanza kwa kujenga hapa tulipo ni daraja la muda ambalo litafacilitate ujenzi wa daraja kubwa lenyewe. Daraja la muda linakamilika mwezi huu, zimebaki spani 4 au mita 48 ambazo zitakamilika mwezi huu, na kuanzia mwezi ujao tunaanza kazi za permanent, kazi za daraja kuu. Daraja kuu linaunganishwa na barabara zinazo upande wa Aga Khan kuna kilomita 1.2 kwenye ile Obama Road, alafu kuna mita karibu 700 hivi zile ambazo ni mpya zinazokwenda kuconnect hiyo daraja kutoka hiyo barabara kutoka darajani. Upande huu wa Coco ni tuna kilomita 2.56 ambazo zitajengwa katika mradi huu, na jumla ya barabara itakuwa 5.2 kilomita na barabara na daraja lenyewe likiwa na 1.03. Jumla yake jumlisha hapo, nyinyi waandishi wa habari mnajua hesabu, itakuwa 6.23. Kama nilivyosema tumesign mkataba mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 23, lakini mkandarasi ili aanze kumobilize na kulipwa ameanza kazi rasmi kama nilivyosema tarehe 15 mwezi wa, na tunategemea daraja hili litakamilika ifikapo tarehe 14 Oktoba 2021, yani miaka mitatu kuanzia wakati huo tulivyo nani. Kazi alizofanya mpaka sasa hivi percentage wise amekamilisha pasenti 10 ambazo badala ya 12 ambazo alitakiwa amekamilisha sasa hivi, na hii ni kwa sababu alichelewa kidogo kupata kuzitoa vifaa vyake bandarini, kwa sababu materials mengine yanatoka nje ya nchi, kwa hiyo alikuja bandarini pale, na kwa sababu ya mambo haya ya VAT exemption kuziondoa kufanya nimechelewa kidogo, lakini hii atarecover baada ya kuanza kazi hasa za daraja lenyewe, na anawezekana akamilisha daraja hili kabla ya muda kwa sababu ya spidi alivyojipanga, kwa sababu mwanzoni alifikiri atafanya masaa 12 tu kwa siku, lakini sasa ameamua kufanya kwa masaa 24 yote ya siku ili kusudi kazi zifanyike kwa muda wote. Amejipanga kwa sababu amegawanya kazi kwa subcontractor watatu, wawili. Mmoja ni kwa ajili ya daraja pekee pamoja na hili temporary bridge ambalo naye huyu karibu anakamilisha hiyo daraja la temporary, alafu mwingine ni kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo barabara zinaendelea na daraja linaendelea, ndio maana kazi hizi zitakamilika hata kabla ya muda, na yeye amejipanga hivyo. Gharama ya mradi huu kwa ujumla wake ni, sasa niweke kwa dola, ni dola milioni 112, yani dola nani, kazi yenyewe ya mkandarasi ni dola milioni 107, na consultants na kazi zingine ni hiyo hela inayobaki milioni 5 hizo, milioni 5 hizo za dola. Serikali inachangia sana kwenye daraja hili. Kwanza Korea wenyewe kwa mkopo nafuu watatoa dola milioni 91, na wakati huo serikali itatoa hiyo hela inayobaki milioni 21 plus something ili kumake ile 107. Kwa hiyo 112. Kwa hiyo hiyo mipango iko tayari na serikali ina hela na yenyewe, na hela ya serikali itatumika ama kulipia kodi ama kodi ambazo ni lazima mkandarasi alipe, sababu wa Korea wenyewe wanasema hawataki, ama tukikuta mahali inabidi tukompensate ardhi, sasa tutalipa. Kwa hiyo na hiyo ndo gharama yenyewe ya mradi, na itakuwa hela ipo, na ilikuwa imetuchelewesha tu hii ya kwamba lazima mfuate taratibu ili kupata huo mkopo vizuri, na tumefanya hiyo, tumemaliza. Kwa hiyo sasa we are comfortable na tutafanya kazi katika muda tuliopangiwa.